Nataka kuanza kufanya biashara, ni vitu gani ambavyo natakiwa niwe navyo muhimu kabisa vya kuzingatia?
Before ujaje nilikuwa kuna kitu nakiandika hapa ili nishare na wewe. Cha kwanza, umeona hapa? How to have a discipline. So cha kwanza lazima utafute why. Na ili upate why lazima uandike malengo. Huwezi kusema nafanya biashara tu kwa malengo yapi? Nataka nitengeneze kipato, nataka labda nitengeneze jina langu la kifamilia, nataka kuna kitu ambacho unacho kiandike chini. Alafu kingine, ile kitu ulichokiandika, mimi nikupe simple idea. Ukishakiandika, si kwenye simu tunaandika siku hizi, i screenshot iweke kama wallpaper yako. Nyumbani kwako bandua, weka kwenye kioo chako cha kuangalia. Kila siku usome pale lile lengo. Hivi kweli mimi ndo nimejiwekea ile lengo? So la kwanza. La pili, tengeneza routine. Routine maana yake ni kwamba tengeneza tabia ya kufanya kitu kila siku muda ule ule katika mtindo ule ule. Ni kama mtu anayefanya mazoezi ya gym, anaambiwa kila siku saa 12 we gym. Na wewe hakikisha kila saa moja ikija lazima nitengeneze content ni post mtandaoni. Kila siku lazima nifanye hivi, ya lazima jipe ka routine. Alafu la tatu, mindset. Lazima mawazo yako na yale malengo viaminiane. Ikiwa unasema tu Fatma, unaweza ukapaa, nikikurusha juu utapaa?
Hapana.
Ikiwa mawazo yako hayaafiki tendo utakalolifanya utafanikiwa. Mindset yako na matokeo, lazima mindset iseme mimi nitaweza, nikikazana hivi naweza. So mindset ikikomaa, you can do it. Lingine la nne, appreciate kila small step unaifanya. Kuna mtu ameweza hadi kufungua duka, lakini anasema yani Fatma amefungua lakini hamna kitu. No, celebrate ile small win. Haya makampuni makubwa, wafanyabiashara kubwa, wao wana celebrate mpaka akiongezeka mteja mmoja, wanakuja wanapia na wananunua glass, wanapia cheers, kwa sababu the more you celebrate, wanafundisha mbinu jeshini. Ukiamka asubuhi, kazi ziko nyingi, ili uaccomplish kazi zote, anza na task ndogo. Let's say umeamka kitanda kibovu, nini si vyombo vichafu, nyumba chafu, anza kwa kutandika kitanda. Psychologically ubongo wako utasemaje? Ah, nimefanya kitu. So ukifanya kitu, mwili unatengeneza enzymes za kukuboost, wanasema dopamine ya kufanya energy iongezeke kufanya. Lakini ukisema umeamka asubuhi unataka kuosha vyombo, bado vyote vile, it kills your dopamine, so utaweza kukamilisha. Kwa hiyo celebrate small wins. Lakini cha tano, see your dream, visualize it. Like hii duka langu litakuwa lina friji hapa, kuna AC hapa, watu watakaa hapa. Lazima uvisualize kile kitu kione. Ikiwa haukioni, ni sawa unataka kuruka mtaro, hauoni unaporukia.